Nikufundishe leo umfahamu mtu wako wa karibu ni nani. Sema leo nataka kujua mtu wangu wa karibu ni nani.
Mtu wangu wa karibu ni nani?
Haleluya.
Amen.
Ni muhimu kuwajua watu wetu wa karibu. Ni muhimu kujua huyu nani ambaye anakufaa katika maisha yako. Nani anaweza ukaenda naye kwenye maisha yako. Haleluya. Sema mtu wangu wa karibu ni yule ninayemhitaji kwenye maisha yangu.
Mtu wangu wa karibu ni yule ninayemhitaji kwenye maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Mtu wako wa karibu ni nani? Mtu wako wa karibu au ndugu yako wa karibu ni yule anayejali mapenzi ya Mungu, ambaye atakuwa tayari kuwa pamoja popote pale mkiutangaza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Narudia. Narudia. Mtu wako wa karibu ni nani? Mtu wangu wa karibu ni nani? Mtu wangu wa karibu au mtu wako wa karibu au ndugu yako wa karibu ni yule anayejali mapenzi ya Mungu, ambaye atakuwa tayari kuwa pamoja popote pale mkimtangaza ufalme wa Mungu. Amen. Tutangaze ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni ngumu sana kumtambua mtu wako wa karibu. Haleluya. Au ndugu yako wa karibu. Haleluya. Watu wengi sisi tunatambua ndugu zetu wa karibu ni wale tuliozaliwa tumbo nao nini? Moja, kama familia. Unaweza ukazaliwa na ndugu ambaye amezaliwa tumbo moja, kumbe sio mtu wako wa karibu. Na wengine ndio wanatafuta hata sababu kuua. Alafu umezaliwa tumbo moja. Je, ingekuwa mtu baki? Ingekuwaje? Na wengine hawapendi kuona maisha yako yakisonga mbele. Mtu wako wa karibu ulizaliwa naye tumbo moja. Kuna mwingine hataki kuona ukiishi, kama kuona unaishi unaona kama unapoteza uhai, unapoteza hali ya hewa ya Mungu. Kuna mwingine anatamani kuona unapata shida kila wakati, alafu ni ndugu yako. Lazima umjue yule mtu wako wa karibu ni nani. Mtu wako wa karibu ni yule ambaye atajali hisia zako, atajali yale maisha yako, atajali kile kitu unachokifanya kwa wakati wako. Haleluya. Kama vile tunapozungumzia habari ya Mungu kwamba mtu anayejali mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na kumpata mtu wa karibu kuna kazi sana. Na huwezi kumtambua kwa damu na nyama. Lazima uwe rohoni kweli, ujue huyu ni mtu wangu wa nini? Wa karibu. Kuna mtu mwingine anaweza kumwambia bwana huyu sio. Lakini kwa sababu ya kibinadamu mtu anakuambia huyu ndiye. Haleluya. Na unaweza kubishana na mtu mkakataa kabisa kwamba hapana, huyu mbona mtu mzuri sana. Mtu anambia huyu hapana. Mbona na huyu kuna huyu hapana. Kimwili unaweza ukaona yuko sawa, lakini kiroho kumbe hawezi kuwa mtu wako wa nini? Wa karibu, kutokana na mazingira na mambo ambayo yanatendeka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunajitahidi sana tuombe Mungu atusaidie kukutana na watu waliokuwa nini? Sahihi, ambao tutakwenda nao pamoja. Kumbuka, mtu wako wa karibu ni yule ambaye anaonyesha mapenzi ya nini? Ya Mungu, na aliyekuwa tayari kuwa pamoja naye popote pale mkimtangaza ufalme wa nini? Wa Mungu. Haleluya. Au kwa maana nyingine ni mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kwa kila hali itakayotokea, iwe ni shida, majaribu au wakati wa raha na furaha. Huyo ni mtu wako wa karibu. Atakuonekania wakati wa shida, atakuonekania wakati wa nini? Wa raha. Pande zote anakuwepo. Kuna mtu wakati wa shida umkuti, huyo hawezi kuwa mtu wako wa karibu. Wakati wa majaribu yako umkuti. Wakati wa shida kwenye familia yako humuoni. Itokee labda wakati wa raha tu utamuona huyo, lakini wakati wa matatizo umkuti, huyo hawezi kuwa mtu wako. Mtu wako karibu ni yule ambaye anaangalia sehemu zote mbili, kama vile Mungu anavyotuishi pamoja nasi.
Anatuchukua katika sehemu zote, katika shida na nini?
Raha.
Raha. Katika udhaifu na katika uzima. Amina.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tunaangalia ni nani unaweza kwenda naye ili kesho na kesho kutwa akawa mtu wako wa nani? Wa karibu. Haleluya. Kuna vitu kama vinne hivi vya kuangalia mtu anaweza kuwa mtu wako wa karibu. Namba moja, mtu wa karibu ni yule anayeweza kuubeba msalaba wako. Namba moja, mtu wa karibu ni yupi? Ni yule anayeweza kuubeba msalaba wako. Huyo ni mtu wako wa karibu. Kama Yesu alivyosaidiwa msalaba na nani? Na Simoni wa Kirene. Akamwona anaanguka na msalaba zaidi ya mara tatu. Akamwambia hapana, Yesu lete nikupokee nini msalaba? Akaubeba msalaba wa nani? Wa Yesu. Yesu moyoni mwake anasema, wewe huwezi huu msalaba. Msalaba ni mzito sana huu. Haleluya. Tunao watu ambao wapo karibu na familia zetu ambao wako tayari kutusaidia kwa hali na nini na mali, kwa jinsi ambavyo anataka kuwa karibu na wewe juu ya familia yenu. Haleluya. Kwa hiyo hapo unaangalia ni nani ambaye anaweza kuwa karibu yako. Ni yule ambaye anaweza kujitoa akabeba msalaba wako unaokuelemea. Haleluya. Namba mbili, anayeweza kutunza siri yako. Leo anaubeba msalaba wako, kesho yuko kwa jirani. Ah, yule mwe nimefanya moja mbili tatu. Huyu hawezi kuwa karibu yako, kwa sababu anatoa hata siri zako kupeleka kwa adui yako, kwa sababu adui ya mtu huwezi kumjua, si ndio? Napokuja mimi kusema jambo fulani kwamba fulani amefanya moja mbili tatu, kumbe yule ni adui yako, si anajipanga? Mtu wako karibu ni yule anayejua kutunza nini siri zako.
Siri yako.
Namba tatu ni yule anayeweza kukushauri vizuri kwenye kujenga, sio kubomoa. Kuna wengine washauri wazuri sana kwenye kubomoa. Huyo wewe achana naye. Huyo bwana achana naye. Huyo hawezi kuwa mtu wa karibu. Lakini mtu wa karibu ni yule ambaye anakutengenezea mazingira ya kujenga zaidi kuliko kufanyaje? Kubomoa. Sema kujenga kuliko kubomoa.
Kuliko kubomoa.
Maisha ya kujenga ni mazuri kuliko maisha ya kubomoa. Haleluya.
Amen.
Kuna wiki fulani nilipata kesi moja ya familia moja. Walikuja, nikawa nazungumza nao. Baba amefanya makosa kwa mke wake. Haleluya.
Amen.
Na mama naye amefanya makosa kwa nani? Kwa mume wake. Kwa hiyo wote wamefanya makosa. Mwanamume amekasirika kabisa. Akamwambia bwana mimi sitaki tena. Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki tena, sitaki tena, yaani waachane. Sio? Kumbuka Biblia inazuia watu kufanyaje? Kuachana. Amen.
Amen.
Nikawauliza jambo moja tu. Nikamwambia nyinyi, babu anataka muachane. Kwa nini mnataka kuachana? Kwa sababu moja mbili tatu, anaeleza sababu zao. Na yule anaeleza sababu zake. Nikamwambia hapana. Hamwezi kufanya hivyo. Nikushauri, nendeni kwanza mkakae mkajifikirie mara mbili kabla kuachana kwenu. Haleluya.
Amen.
Ah, mimi lazima nenda mahakamani. Wewe ukienda mahakamani hapo umekuja kufanya nini? Usiende mahakamani. Unapoenda mahakamani, kwanza hiyo kesi haiwezi kuisha leo wala kesho. Nenda kwanza mkajipe muda. Kakaeni nyumbani. Hata mkipeana vyumba tofauti, lakini mpeane nini? Muda. Kuachana hapana. Endelee kuvumiliana. Nikawashauri kwamba kila mmoja amchukulie mwenzake. Au kumbuka kile ulichokifanya wewe kwa mwenzako. Je, wewe hujawahi kufanya? Hafuta picha, je, ile alilofanya ni sahihi sio sahihi? Au ile ambayo nilifanya ni sahihi sio sahihi? Hafu weka sawa sawa pale. Utapata majibu. Baada ya kukaa kama miezi kadhaa hivi, nakuta na wamezaa mtoto mwingine.
Maisha yanafanyaje?
Yanaenda.
Yanaendelea. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo angekuwa mtu mwingine wa ushauri mbaya angesemaje? Ah, achana nao. Nenda chukua, peleka kule.
Chana nao.
Achana naye. Haleluya.
Sharibu.
Huo ni ushauri nini?
Mbaya.
Mbaya. Haleluya. Kwa tuna ushauri mzuri wa kujenga, usio na ushauri nini? Mbaya.
Kubomoa.
Namba 5. Anayeweza kujitoa kwa ajili yako. Mtu wako wa karibu ni yule anayeweza kujitoa kwa ajili yako. Kwa jambo lolote lile. Liwe kubwa liwe dogo, atajitoa. Anacho hana, atajitoa. Kwa moyo wote. Amina. Namba 5, namba 6. Namba 5 si 6 utaendelea hapo. Ni yule anayeweza kutembea kiroho zaidi kuliko kimwili. Lazima uwe na mtu wa karibu ambaye anatembea kiroho zaidi kuliko katika mwili. Tembea na mtu ambaye anatembea katika mwili, wote mtaangamia. Amina. Kwa sababu atakuwa anakuvuta, mnakwenda mnakwenda kwenda, mwisho siku mnafanyaje? Mnaungua wote. Haleluya. Kumbe unataka kwenda katika roho wakati wote. Kwa hiyo mtu wako wa karibu hakikisha kwamba anatembea nawe katika nini? Katika roho. Ya mwisho ni yule anayeweza kujali kuliko kujaliwa. Yaani kuna mtu mwingine anapenda yani umjali yeye tu. Mtu wa karibu ni yule anayejali hisia zako, anayejali zaidi mambo yako, anayejali kila kitu chako. Huyo ni mtu nini? Wa karibu yako. Usimtenge. Ila ukimwona huyo mtu hajali hata zile hisia zako, hajali yale mawazo yako, unamwona yupo yupo, yeye anajali yeye ya kwake tu, huyo hapana. Jifunze kuepukana nao. Haleluya.
Amen.
Itakusaidia wewe maishani mwako. Haleluya. Otherwise basi ni kumuombea ili arudi katika mstari, ili awe mtu sahihi kwako. Amen. Anayeweza kufanya mapenzi mema ya Mungu kwa wakati wote, asiyekusaliti. Anayeweza kufanya mapenzi ya Mungu kwa wakati wote, asiye nini? Kusaliti. Huyo ni mtu wako wa karibu. Kumbuka hata Yesu alisalitiwa. Amen.
Amen.
Kwa tujifunze kuwa na watu karibu, wale ambao tunaona kabisa wapo kwenye nafasi nzuri za kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa karibu na mtu wa aina hii, basi na wewe uwe wa aina hiyo. Utaona mambo yote yanakuwa na nini? Sawa sawa. Msomaji, fungua kitabu cha Marko pale, naomba nisomee Marko 3:31.
Nitasoma kitabu cha Marko 3:31. Wakaja mamaye na nduguze,
Wakaja mamaye na nduguze.
wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita.
Nana? Ndio.
Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta.
Aha. Ndio. Tazama mama yako na ndugu zako wako wapi? Nje. Huyu anaambiwa hivi ni nani? Ni Yesu. Endelea pale. Yesu anaambiwa maneno haya, anawajibu vizuri tu, very clear.
Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Akasemaje? Mama yangu na ndugu zangu ni nani? Swali la yani, wakati wao wanamuuliza na Yesu naye anawauliza tena. Yesu alikuwa mjeuri wakati mwingine. Anauliza, jibu nasemaje? Ndugu zangu wananitafuta huko nje. Mama yangu na ndugu zangu ni kina nani hao? Ehe, mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Yesu anahoji maswali. Hebu niambie vizuri. Mama yangu na ndugu zangu ni kina nani hao wanaonitafuta mimi? Soma pale.
Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni nani?
Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu.
Akawatazama. Akawatazama walioketi. Aha. Akasemaje? Tazama mama yangu na ndugu zangu.
Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu.
Aha. Sikiliza. Yoyote anayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndio ndugu yako. Yule ambaye hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu, huyo hawezi kuwa ndugu yako. Yesu aliwaambia, mama yangu na ndugu zangu ndio hawa niliokuwa nao hapa, ambao wanatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini sio hao waliokuwa mtaani. Waliokuwa mtaani hawezi kuwa ndugu zangu. Mama yangu hawezi kukaa mtaani. Mama yangu angekuwepo hapa kanisani. Mama yangu angekuwepo hapa tutamtumikia Mungu. Haleluya. Ndugu yangu angekuwepo hapa tunasali pamoja. Hao ndio ndugu zangu. Lakini hao wengine sio ndugu zangu. Rudi tena pale. Yesu alisemaje?
Akawatazama, mstari wa 33, akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio nani?
Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Akawatazama. Ndio, akasemaje? Tazama. Aha. Ndio.
Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Ndio. Na umbu langu na mama yangu. Umbu maana yake nini? Unafahamu maana ya umbu?
Ndiyo.
Ni dada. Maana yake dada na ndugu zangu wote ndio hawa niliokuwa nao hapa, sio huko mtaani. Kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, hayo, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Dada inasimama badala ya mama pia. Amina.
Amen.
Anaweza kuwa dada yangu na mama yangu. Yesu akaishia pale. Kwa na wewe pia mwana wa Mungu, hebu muangalie mtu anayetaka kuwa karibu yako. Je, anatimiza mapenzi ya Mungu? Kama hana hizo sifa, mchunguze vizuri. Haleluya. Ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Na wewe mwana Mungu ambaye uko hapa, nikwambie Mungu amekujalia kujua siri ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana leo unapata habari nyingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu mmejaliwa kujua ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo usije ukashangaa yule aliyekuwa kwa Mungu akachukuliwa na nani? Na shetani. Yupo kwenye nyumba ya Mungu lakini hasikii chochote. Ndio zile mbegu ambazo zimepandwa tofauti tofauti kule ndani. Na mifano yake imeelezewa hapa na Yesu kaelezea vizuri sana. Kila mbegu inapandwa katika sehemu yake. Iliyokuwa kwenye udongo mzuri ikamea na kustawi, lakini mwisho wa siku ndio wale ambao wengine wako ndani wanachukua baadaye na nani? Na shetani. Lakini Mungu akikubariki ukakaa kwenye hema yake, basi na kila kitu kitakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu wewe ni baba.
Mungu wewe ni Baba.
Mungu wewe ni baba.
Mungu wewe ni Baba.
Sitakuacha kamwe.
Sitakuacha kwa sababu wewe ni rafiki wa juu ya maisha juu ya uzima wangu, katika jina la Yesu.
Kwa sababu wewe ni rafiki wa kweli juu ya maisha yangu, juu ya uzima wangu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unachopaswa kuwa nacho ukiwa karibu na mtu wako wa karibu, kuna vitu vitatu. Ukiwa karibu na ndugu yako au rafiki yako au jirani yako mpendwa au kaka yako, umbu hilo, dada yako au mume au mke, kuna vitu vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia unachopaswa kuwa nacho wakati wa kuwa karibu na huyo ndugu yako, kaka yako, jirani yako mpendwa, na ndugu yako na mumeo na mke, ni haya yafuatayo. Moja, uzima. Hivi unapaswa kuwa navyo ili uonekane kwamba wewe ni nani, ni mtu sahihi kwa huyo mtu uliokuwa naye karibu. Jambo la kwanza, uzima. Nikwambie kitu mwana wa Mungu, huwezi kuwa karibu na mtu ambaye sio mzima. Nitoe mfano hapa. Mtu anapokufa leo, wanadamu kazi yao ni kufanyaje? Kumchukua, kumpeleka wapi? Wana kumzika, mochwari, vitu vya kisayansi tu. Wanakwenda kumfunika. Kwa nini? Wanamuona yule sio nani? Sio mwenzao tena.
Hawezi kuwa karibu na huyo maiti. Haleluya. Atakachokifanya haraka sana kumpeleka wapi? Shimoni. Afu yeye abaki akiendelea na maisha yake. Kwa sababu yule hayuko naye tena. Hayuko karibu naye tena. Haleluya. Lakini leo angekuwa karibu naye, anaweza kumfunika akiwa mzima? Haiwezekani. Kwa hiyo jambo la kwanza, uzima. Lazima ujivunie uzima uliokuwa nao, kwa sababu Mungu anakupenda zaidi unavyompenda wewe. Haleluya. Na hapa ndipo ambapo tunatakiwa kujua kwamba kitu ambacho Mungu amekiachilia kwetu ni kikubwa sana kuliko tunavyofikiri. Jambo la kwanza, uzima. Haleluya. Sema uzima aliyotuachia Yesu ni namba moja juu ya maisha yetu.
Uzima aliyotuachia Yesu namba moja juu ya maisha yetu, vingine ndio vinafuata.
Vingine ndio vinafuata. Namba moja ni uzima. Kama huna uzima huwezi kuwa na mtu karibu. Ukaribu huwa haupo. Haleluya. Nani yuko karibu na maiti hapo? Au na mtu aliyekufa? Kuna mtu anaweza kuwa karibu na mtu aliyekufa? Kwanza utakimbia hiyo harufu utakayosikia. Uzima ndiyo muhimu sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Hiyo ilikuwa namba moja, uzima. Namba mbili, afya njema. Afya njema. Sema afya njema.
Afya njema.
Ukiwa na afya njema utakuwa na watu karibu. Uwe na afya mgogoro hapo. Kila siku wewe hospitali. Mmoja baada ya mwingine atakukimbia. Utawapa watu challenge ya kudiscuss. Haleluya. Haleluya, anauma kila siku anauma. Si ndio anauma, anauma leo. Haleluya. Afya yako nini? Sio njema. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie kwanza afya nini? Njema.
Njema.
Ukiwa na afya njema utakuwa na mtu karibu. Huwezi kukosa kuwa na mtu karibu. Haleluya. Namba tatu, furaha. Ukiwa na furaha utampata mtu wako wa karibu. Hem, kasirika hapo kama kuna mtu atakusogelea. Happiness inajenga sana kuwa na watu nini? Karibu. Hem, kasirika. Hata nyumbani ukikasirika mtoto atakusogelea. Mtoto atakusogelea, atakukimbia. Maana umemkosa mtu wa kuwa naye karibu kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo furaha inahitajika. Sema furaha inahitajika unapotaka kuwa karibu na mtu.
Furaha inahitajika unapotaka kuwa karibu na mtu.
Haleluya. Namba 4, amani. Lazima uwe na amani, peace. Kama una amani, muda wote una mashaka mashaka, kuna mtu utakaa naye karibu? Haiwezekani. Mtu wa mashaka mashaka, amani haipo tena, amani imetoweka, vurugu mechi, hatari tupu. Haleluya.
Amen.
Ni hatari. Haleluya. Hamna mtu anaweza kuwa naye karibu. Namba 4, namba 5, upendo. Sema upendo unaosababisha watu kuwa karibu.
Upendo unaosababisha watu kuwa karibu.
Ukiwa na upendo siku zote lazima utakuwa na uzima. Ukiwa na upendo lazima utakuwa na furaha. Ukiwa na upendo lazima utakuwa na afya njema. Ukiwa na upendo lazima utakuwa na amani. Kama huna upendo, kuna baadhi ya vitu utavikosa tu hapo. Na ndio hapo uzima wako utakuwa nini? Shakani. Utaanza kuwa na mawazo, utaanza kuwa na stress, mwisho wa siku na kupelekea kuwa katika njia panda. Sura ya msalaba ni upendo. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sura ya msalaba ni nini? Upendo. Ukibeba sura ya msalaba ndani yako lazima uwe na upendo. Msalaba huvumilia yote. Msalaba utabeba yote. Kama una upendo huwezi kumsaidia mtu hata siku moja. Una upendo utatoka kwenda kumsaidia mtu? Una upendo, kuna mtu anaumwa huko, utatoka kwenda kumsaidia usiku? Unapokuwa na upendo utaubeba tena msalaba wa mtu mwingine. Panapokuwa upendo huo, huo msalaba huwezi kufanyaje? Huwezi kuubeba. Kwa hiyo msalaba alama yake kubwa ni nini? Ni upendo. Sema alama ya msalaba juu ya maisha yangu ni upendo.
Alama ya msalaba juu ya maisha yangu ni upendo.
Haleluya. Na unapobeba huo msalaba kwa sababu ya huo upendo, maana yake uzima utakuwa nao.
Amen.
Uzima utakuwa nao.
Amen.
Nataka nione watu kama wanashangilia, uzima utakuwa nao.
Amen.
Ukitafuta asilimia kubwa ya watu ambao hawana upendo, Wana mashaka juu ya maisha yao. Haleluya. Chembe chembe ya upendo ikipungua ndani, huwezi kubeba msalaba wa mtu. Nani anaweza kubeba msalaba wa mtu kama hana upendo? Haleluya. Sema upendo ni kitu muhimu.
Upendo ni kitu muhimu.
Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Some pale. Yesu aliupenda ulimwengu. Na kwa upendo wake Yesu ndio alifanya kuwaponya wengi. Haijalishi alifanyiwa nini, haijalishi alisema vitu gani, haijalishi alitukana kiasi gani. Lakini Yesu alikuja kuwakomboa hata wale waliomtukana na kumfedhesha. Yesu huyo huyo aliwakomboa hata wale ambao walimuona hafai. Yesu huyo aliwaponya watu wale ambao walimtenga. Haleluya. Lakini kwa sababu ya upendo Yesu aliwaponya. Kwa hiyo tunapotaka kuwa karibu na watu, tusalimieni pia kwa mabusu ya nini? Ya upendo. Kubusu upendo sio kumbusu mtu kama wewe mnapohusiana kidunia. Busu la upendo liko ndani. Haleluya. Kumbatio la upendo liko ndani kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu upendo wa nani? Wa Kristo Yesu. Haleluya.